Okay, sasa bwana nikupe scenario fupi kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya Lukamba, Pendeza pamoja na Brown. The day ambayo tunafanya interview na Unstoppable Pendeza pia nilikutana na mwanangu Lukamba the same day, si unanielewa? Lakini siku hiyo usiku wake ndo likatokea sakata la Lukamba kuonekana kwamba amemgonga Brown na magomvi hapa na pale na vitu vingine kama hivyo.
Haingilii bodi yoyote, aje hapa. Haingilii bodi yoyote. Haingilii bodi yoyote. Aje hapa. Nendeni basi, unataka nini? Nendeni. Nendeni, mnataka nini? Wanataka kiki za aje? Nenda ndani. Nenda ndani. Mnanisikiliza nachowaambia, nendeni. Mmetoka kule mnakuja kufanya nini? Si muende. Acheni trendi za kipumbavu, nendeni ndani. Bro, nenda. Unaniona tukwambia nenda. Bro, nenda. Nimesema nendeni.
Ah ah. Wewe Lukamba wewe. Da. Oya oya oya. Kamgonga. Hebu mvua viatu, mvua viatu, mvua viatu. Mvua viatu, mvua viatu. Mvua viatu. Ngoja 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 ngoja. Pole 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 pole. Mvua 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 miguu.
Mnyoshe mguu, njoo mnyoshe mguu.
Wa kulia kushoto, wa kulia kushoto. Wa kulia kushoto. Pole pole.
Mnyoshe mguu, mnyoshe mguu.
Brown brown brown. Brown. Brown brown brown. Anang'ata meno. Hebu mtoe mtoe, anang'ata meno, anang'ata meno.
So siku ya jana tukajaribu kumtafuta Lukamba kutaka kusikia kwa upande wa pili kwa hiki ambacho kinaendelea. So wakati tumempigia simu akatuambia yeye anaelekea polisi kwa ajili ya kesi yake ya kumgonga Brown ambaye sasa hivi ni mpenzi wa ex wake Lukamba ambaye ni Unstoppable Pendeza. Sijui umeelewa. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole Kichefuchefu, au sio bwana, rais wa umbea Tanzania, alishare voice note za Masha Love akielezea kwamba yuko kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kusikiliza ile kesi ya Lukamba kwa ajili ya kwenda kumsaidia Lukamba na vitu vingine kama hivyo. So tumejaribu sana kumtafuta Lukamba lakini hatukufanikiwa. Ila usiku wa kuamkia leo kwenye majira kama saa 6 hivi Lukamba aliposti video akiwa kwenye gari na washikaji zake na crew yake nini, akiwa anacheka. Yaani anacheka tu. Sasa mimi sikuelewa Lukamba alikuwa anacheka nini akiwa anacheka tu. By the way, sasa hatufahamu kwamba hiyo video alikuwa amerekodi muda mrefu uliopita ama alikuwa amerekodi lini, lakini mazingira yanaonyesha ni kwamba ilikuwa ni mchana, sio usiku. Lakini yeye aliposti hiyo video saa 6 usiku. So kwa nini alikuwa anacheka hatujui, lakini ni kuahidi bado naendelea kumtafuta Lukamba kutaka kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu mambo ni mengi na tunaambiwa mpaka sasa hivi yuko kituo cha polisi. Hatuna taarifa rasmi kwamba tayari ameshatoka ama vipi, lakini tunaendelea kumtafuta au kutafuta watu wake wa karibu na kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwake.
Nakwambiaje, kengine nimekuja huku polisi, Lukamba kaekwa ndani, Kusa yuko na huyo Pendeza, ndio yuko naye kidani dani na huyo msichana huyo Lukamba kaekwa ndani hapa sasa hivi wamesema zamana hawatoi, na yule kaka yako yule rafiki yako hayupo, simuoni. Basi yani hawa gadi yao waliosema wamesema kwamba huyo nani yuko hospitali kalazwa, atembei, anaumwa lecha lecha, hawezi kuongea, hawezi kucheka wala hawezi kufanya chochote. Ndio walichokisema huko polisi. Kwa hiyo wale polisi wamesema kwa sababu mgonjwa anaumwa, hatuwezi kumtoa Lukamba, lazima alale hapa mpaka tujue afya ya mgonjwa inaendeleaje. Umeshaona? Ndio hivyo.
Refresh.
Okay, on to the next one. Mwanamuziki na mwigizaji kutoka kwenye tamthilia ya Jua Kali, Sugar Queen Mimi Mars, hatimaye sasa hivi anaendelea vizuri, yuko sawa, na kwa mara ya kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kutoa shukrani kwa mashabiki, ndugu jamaa na marafiki kwa kumwombea katika kipindi chote kile ambacho alikuwa akijiuguza. Ikumbuke kwamba Mimi Mars alipata ajali mbaya sana ya gari, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameendelea kumpigania na sasa hivi yuko sawa.
Hi Masats, mambo vipi? Na matumaini wote mpo salama na wote mpo vizuri. Leo hii nimeamua nitume message hii kwenu ili kwamba muone kwamba Mimi Mars yupo, anazidi kupona na anazidi kufanya bora zaidi. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba nawashukuru sana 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 kila mmoja wenu Kwa maombi yenu na sapoti yenu kipindi hichi ambacho nimekuwa nikipitia matibabu na pia kupona taratibu. Nashukuru kwamba hata nimepata nguvu ya kuweza kufanya hili leo, na hii inaonyesha kwamba narudi kivizuri kabisa na nipo tayari kuanza kazi. Lakini nikasema niwashukuru sana sana sana, maanake your positive energy is what has made my healing even faster. I thank you so so much. Kwa hiyo tukae karibu na page yangu ili tuweze kuona mambo mazuri, wale ambao wamezoea kuniona kwenye TV, waliozoea kuniona kwenye stage, waliozoea kuniona kwenye shows, hata kwa kutangaza brand zingine. In short, work is back. So please stay tuned and please subscribe and love my stuff. Thank you so much for your support. Nawapenda sana Mars Hearts na Mungu awabariki mno. Nawashukuru sana sana sana.
So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mimi Mars aliposti video clip ya kuwashukuru mashabiki zake na kuambatanisha na ujumbe huu hapa. Aliandika hivi: asanteni sana Mars Heart kwa maombi yenu. Yaani Mars Heart akimaanisha mashabiki wa Mimi Mars, kwa maombi, upendo na msaada wenu ambao umenishikilia mpaka sasa. Nawashukuru kwa ujumbe niliopokea katika kipindi chote cha mpito. Leo nataka kuwajulisha kwamba kwa neema ya Mungu naendelea vizuri. Mungu awabariki nyote na nawatakia mfungo mwema kwa wote. So Mimi Mars sasa hivi yuko vizuri, to expect kumuona akiendelea na shughuli zake za kimuziki, lakini pia shughuli zake za uigizaji. Na sisi tunakutakia kila laheri Mimi Mars kama Team Refresh, na tunaendelea kukuombea Mungu aendelee kukuweka sawa na kukuimarisha afya yako zaidi.
Refresh.
Yes bwana, ni hayo tu kupitia ukurasa wa mbele front page Kibongobongo. Sasa hivi ni time ya kukuconnect na kukupeleka mbele mbele. What's going on?